Young Africans hao ambao wamefika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale mkoani Singida, safari ambayo inaanzia Dodoma, Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utapigwa tarehe 21 mwezi huu wa 5 mwaka 2023 kunako dimba la CCM Liti pale Singida. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda Mkwakwani Tanga kwenye fainali ya kombe la Azam Sports. Ikumbuke tu Young staffs wa benchi la ufundi hawa wakionekana mtakwimu hapo Young Africans, kocha wa viungo akishuka, kocha wa magolikipa wakiwa wameongozana pia na mtibabu wa timu. Lengo ni kuanza safari ya kuelekea pale Singida, safari ambayo inaanzia Dodoma. Ni mwendelezo wa michezo ya Azam Sports Federation hatua ya nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars kunako dimba la CCM Liti. Nikumbushe tu Young Africans wametoka kucheza mchezo wa pili wa hatua nusu fainali pale South Africa dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 na aggregate kuwa 4-1. Mchezo huo ulikuwa ni ushindi wa 2-1, aggregate kuwa 4-1 kunako taifa la South Africa na kufanikiwa kutinga hatua fainali ya michuano la kombe la shirikisho Afrika. Sasa ni ngwe nyingine tena ya Azam Sports Federation ambayo inakwenda kupigwa pale Singida hatua ya nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars. Benchi la ufundi hilo likitua hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Huyo ni Kenneth Musonda, nyota wa kimataifa wa Zambia ambaye naye anaanza safari hapa kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambalo ni mchezo ni hatua ya nusu fainali pale kwenye dimba la CCM Liti dhidi ya Singida Big Stars. Ni Fiston Kalala Mayele, top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara, top scorer wa Young Africans kwa michuano ya shirikisho Afrika ambapo Young Africans wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali, na hapa anaanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation. Fiston Kalala Mayele Predator yuko hapa kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kunako mchezo wa hatua nusu fainali kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Singida Big Stars kwenye dimba la CCM Liti pale Singida. Kwa namna ambavyo unaona ni mashabiki wa soka na wapenzi wa Fiston Mayele wakiwa wanamlaki kwa namna moja au nyingine kuomba picha ikiwa ni sehemu ya kufurahi kwa kile ambacho anakifanya kwenye kiwanja cha mpira wa miguuni. Fiston Kalala Mayele huyo amefika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao utapigwa majira ya saa 9:30 za alasiri kwenye dimba la CCM Liti pale mjini Singida siku ya tarehe 21 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2023. Fiston Kalala Mayele yuko hapa.
Igama tete. Pia na mimi naona kutita kule nyuma, mimi naona babone mamingi. Na mimi wanaanza kuniandikia. Hii mambo ni kubwa. Eh, na nyuma sana. Mwenda kuma Facebook, na mimi ku Twitter, na mimi ku Friends. Bon, à suivre.
Malik nyota Young Africans huyo naye akiwa amefika hapa kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali kombe la Azam Sports Federation. Farid Musa Malik huyo naye yupo hapa, moja ya nyota wa Tanzania wanaofanya vizuri sana kwenye kile ambacho huwa wanakitoa kila siku akiwa kiwanjani. Musa Malik Farid yuko hapa. Ni Wonder Kid Dennis Nkane naye amewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali. Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji Naye amefika hapa kuanza safari. Nyota wa kimataifa wa Kongo, nyota wa Young Africans amefika hapa naye kuanza safari. Wanamuita waziri wa maji na anaitika ikionyesha kufahamu jina la utani ambalo wapenzi wa soka na wadau wa mpira wa miguu Tanzania wamemtungia kutokana na kile ambacho huwa anakifanya kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, anashuka hapa. Mamadou Doumbia, nyota kimataifa wa Mali, sentafu ya mpira hiyo, ambaye kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans ni kama vile bado nafasi haijawa kubwa sana kwenye kikosi cha kwanza, lakini matumaini juu ya kiwango chake ni makubwa kwa mashabiki wa Young Africans na benchi la ufundi kiujumla kwa kile ambacho anaweza kufanya. Sanjari na Mamadou Doumbia, kwa mbali namuona Stefan Kiaziz, nyota wa kimataifa wa Ivory Coast na nyota wa zamani wa ASEC Mimosas. Stefan Kiaziz, mmoja wa nyota ambao anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye timu ya Young Africans. Kiaziz huyo naye amefika hapa kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye Boniface Mnata, goalkeeper namba 2 wa Young Africans huyo na yeye amewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kuwafuata Singida Big Stars, the Samba Boys. Boniface Mnata huyo goalkeeper namba 2 wa Young Africans. Ni Abubakar Salum Sure Boy, nyota wa zamani wa Azam FC, kwa sasa ni mwajiriwa halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Babu Kaju yuko hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Babu Kaju, shwari. Kwa mbali namuona Tuisila Kisinda, Speedman na Yannick Bangala Litombo, Mr MVP, nyota wa kimataifa wa Kongo hawa. Moja wa nyota ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kule kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, pasi na kusahau Kombe la Azam Sports Federation ambalo hilo ndo linafanya Young Africans kuanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali dhidi ya Singida Big Stars. MVP huyo Yannick Bangala Litombo na Speedman Tuisila Kisinda wako hapa International Julius Nyerere Airport, Dar es Salaam. Mudathir Yahya Abbas, nyota wa zamani wa Azam FC na moja wa nyota ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana akiwa na wananchi Young Africans. Ikumbukwe kwenye mchezo ambao Young Africans alitangazwa bingwa ligi kuu Tanzania Bara, aliingia kambani kwa mabao mawili. Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Finest. Namuona hapa Zawad Mauya, Gifti Fabinho yuko pamoja na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota wa zamani wa Coastal Union kutoka Tanga, Mangush. Ni Dickson Kazi, Dickson Job akiwa amewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, na Kibwana Shomari Katongo Mawe akiwa naye ni mmoja wa nyota ambao anaunga kikosi cha kuelekea pale Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa Azam Sports Federation nusu finali dhidi ya Singida Big Stars. Hapa Ibrahim Bacca, Zanzibar Finest, sentafu ya mpira hiyo, nayo inaanza safari ya kuelekea Dodoma kisha Singida kwenye mchezo wa nusu finali. Naye yumo.
Waya sijachomeka.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.